Ndugu waandishi wa habari, tuko hapa eneo la Kariakoo ambalo kama mnavyoona kuna majengo hapa yameshika moto, lakini kitaalamu kabisa ni jengo moja ambalo lilishika moto. Baada ya hapo pia majengo machache yakashika pia moto. Na jambo kubwa pia mnaloliona hapa ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea na pilika za kutoa mizigo yao, ni pia zimamoto wanaendelea na wao kuendelea na harakati za kuzima moto, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo na wenyewe vinaendelea kusaidiana zimamoto, lakini pia kulinda mali za raia pamoja na mtu mwingine pia asiweze kupata madhara. Hatujapata taarifa yoyote sasa inayohusiana na mtu yoyote kupoteza maisha, lakini kilichopo ni kwamba hasara kwa baadhi ya watu kwenye majengo hayo itakuwepo, moja, kuhusiana na kuungua kwa majengo yenyewe, lakini mbili, mali walizokuwa wanaziuza ndani, na jambo la tatu, inawezekana pengine taarifa zikaendelea kuripotiwa zaidi kadiri harakati za kuzima moto zinavyoendelea. Na jambo jingine la msingi sana ni kwamba tumekushaona kwamba kati ya jengo na jengo vichochoro vilikushazibwa, na vichochoro hivi tulikushasema kwamba ni muda mwafaka wa kuvizibua vichochoro hivyo ili tuweze kupata sasa namna ya kupita, hata kama majanga ya moto yanatokea tuweze kupata namna ya kuzima. Nyinyi wenyewe mmeona kuna baadhi ya vichochoro vimetengenezwa na mambao. Mambao hayo pia imekuwa kama mafuta ya taa yaliyochochea majengo haya pia kuendelea kuungua. Kwa hiyo niendelee kwanza kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote kwa namna moja kubwa sana kwamba wamelinda raia na wamelinda mali za raia wetu. Lakini jambo la pili ni wapongeze sana zimamoto. Baadhi ya watu wameanza kulalamika kwamba zimamoto hawajafika, zimamoto hawajafika. Zimamoto kwa kweli wamejitahidi sana, na mimi kama mkuu wa mkoa nawapongeza mno, na kwa sababu ajali inapotokea siku zote huwa haina taarifa. Uwezo ikatokea ajali muda huo huo na muda huo ikajiwasha kama generator la automatic, haiwezekani. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka muda huu wamekata moto usiendelee tena kwenye majengo mengine, na kilichopo sasa ni kuendelea kuzima moto ambao upo tayari kwenye majengo ambayo yamekushashika. Na jambo jingine pia la ziada sana ni washukuru sana pia Watanzania wa Kariakoo hapa, kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuhamisha vitu kwa kuwasaidia wenzao, lakini bado hatujapokea taarifa ya wizi wa mali kwa sababu tayari vyombo vya dola vilikuwa vimekushafika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watu wote wenye majengo haya. Moja ni kuhakikisha sana tunalinda majanga ya moto kama ambavyo tunaelekezwa na wenzetu wa zimamoto. Kuna utaalamu katika majengo, je, nini kiwepo, fire extinguishers na vitu vingine. Kwanza tuhakikishe kwamba majengo yetu yana hivyo vitu. Lakini jambo la pili, watu kuavoid matumizi ya moto usio na matumizi hasa ya moto ambao unaweza kuwa ni hatarishi. Na jambo la tatu, wale wote ambao wameziba vipenyo ambavyo tunaingia kwa mujibu wa ramani hapa, basi wao wenyewe wachukue hatua kuanza kubomoa vipenyo hivyo ili sasa tuendelee kujizatiti kama akitokea majanga mengine kesho. Kwa hiyo maeneo haya, hili ni janga karibu la pili. Mtakumbuka kwamba eneo letu la Kariakoo soko liliwahi kuungua, lakini zaidi pia hapa hapa barabarani tena eneo hili limeungua. Sasa ukiangalia hakuna vichochoro vya kuelekea huko ambako tunakwenda. Sasa waanze kubomoa kwa mikono yao wenyewe kwa mujibu wa michoro ya mipango miji, ili angalau sasa tuweze kupata access, na ikitokea majanga ya moto, moto uweze kuzimika kwa wakati. Kwa muda huu nimesema hatujapokea janga lolote linalohusiana na ama kifo au majeruhi ya binadamu yoyote. Kwa hiyo kama kutatokea na hayo, basi itakuwa ni ile mishtuko ya kawaida, au tutaendelea kupata taarifa kadiri ya wenzetu wa zimamoto watakapokuwa kiaccess sasa majengo moja kwa moja, na baadaye taarifa kamili itatoka.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Kinondoni. Kwa leo niko hapa kwa niaba ya kamanda wa mkoa Ilala nikiongoza zoezi la uokoaji na uzimaji wa moto katika eneo hili la Big Bone. Jengo mnaliona nyuma hapo ndio jengo la Big Bone hapa Msimbazi limeshika moto, lakini kuna majengo mengine kadhaa kule nyuma yameshika moto. Ila mpaka kufikia muda huu tumeisha udhibiti moto kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunachofanya ni kupooza. Hapa moto ulipo hauwezi kusambaa kwenda sehemu nyingine. Tunashukuru tumeshirikiana Jeshi la Zimamoto katika watu wa Temeke, Ilala, Kinondoni, uwanja wa ndege, bandari na wengine vikosi binafsi kama Suma JKT, wote tumeweza kushirikiana. Na baadhi ya watu wameweza kutuletea maboza ya maji, kwa sababu maji alikuwa akienda kuchukua maji pale kituoni yalikuwa yanakaa foleni. Kwa hiyo akirudi anakuta moto ishakuwa mkubwa. Kwa hiyo tumepata maboza ya maji, kwa hiyo tumeweza kudhibiti moto kwa kiasi kikubwa. Na watu wengine walikuwa na wasiwasi kwamba vipi kituo cha mafuta labda kitalipuka. Hapa kituo cha mafuta kilikuwa kimeondolewa, walikuwa wanaendelea na ujenzi mwingine. Kwa hiyo hapa hakuna mafuta, hakuna kituo cha mafuta isipokuwa ni majengo. Na kule nyuma kuna mnada wanauza spare mbalimbali. Kwa hiyo zimechangia sana Kusambaza moto kwanza amejenga kwa mbao, alafu zile spare zinaungua haraka, zina vitu mbalimbali. Lakini mpaka kufikia muda huu moto tumeshaudhibiti kwa kiwango kikubwa na hatujapata madhara yoyote kwa wanaozima moto, waokoaji au kwa wenye mali. Hakuna mtu yoyote mpaka sasa hivi aliyepata madhara.
Kamanda, kupitia ajali hii tunajifunza nini sasa katika mkusanyiko wa majengo haya?
Jambo kubwa la kujifunza ni kwamba tuchukue tahadhari, tuchukue kinga na tahadhari ili moto isitokee. Na moto unapotokea basi idhibitiwe pale pale ikiwa mdogo kabla haijasambaa na kuleta madhara makubwa. Unaweza ukazuia lakini ukauzima moto mdogo kwa kutumia kifaa kidogo cha kuzimia moto, portable fire extinguisher. Lakini tusizibe njia. Tatizo kubwa hapa, majengo yameungua zaidi kwa sababu yalikuwa yameungana. Kati ya jengo na jengo wamejenga kichochoro cha mbao ambacho ni rahisi kusambaza moto. Kwa hiyo tujifunze kwamba tuwe tunaacha njia kati ya jengo na jengo pawepo na uwazi ili moto usisambae haraka na yule anayekuja kuzima moto aweze kudhibiti kwa haraka.
Pengine moto huu ulizuka mida ya saa ngapi?
Muda sisi taarifa za moto zilifika pale kituoni kwetu majira ya saa 1 hivi. Kwa hiyo kuanzia saa 1 moto ulikuwa unawaka. Lakini kudhibiti kabisa mpaka saa 4:15 tulikuwa tumesha contain kwamba hawezi kusambaa kwenda maeneo mengine isipokuwa tunaupoza tu uliopo pale.
Katika tathmini ya awali mshabaini labda chanzo ni nini?
Mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo. Tukishamaliza jitihada za kuzima moto ndio tutaendelea kuchunguza kujua hasa chanzo nini. Kwa hiyo chanzo kishabainika basi umma utajulishwa nini kilikuwa ni chanzo cha huu moto.
Mmiliki wa jengo hili
Hapa jengo sio moja, lakini jengo hapa ni la Big Bone.
Pengine thamani ya vitu ambavyo mpaka vimeungua.
Thamani hatujajua kwa sababu hapa kuna benki, kuna maduka, kuna ofisi, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo thamani ya vitu vilivyoungua mpaka sasa hivi haijajulikana.
Naitwa Danieli Zakaria Michael. Mimi ni mfanyabiashara maeneo ya Kariakoo, hususani kwenye hoteli kama hiyo unaiona mbele yako. Wewe inauma sana. Mimi ni mfanyakazi, mimi si bosi, lakini inaniuma zaidi ya bosi. Nilikuwa naijua leo hii, lakini kesho yangu mimi sijaijua. Sijui kesho mimi nitaenda wapi. Nashangaa tu ghafla tunakuja tumekutana na tukio. Tukio hili mimi limenisikitisha sana. Problem anasema ni moto mdogo ulianza nyuma, lakini huo mdogo tu ulioanza nyuma, lakini umekuja kumaliza mbele kila kitu mpaka hivi unavyoona, na mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyeokoa kitu chochote. Tumejitahidi kuokoa baadhi ya mali, lakini ni chache sana bosi wangu.
Na kwa upande wako shughuli uliokuwa ukifanya hapo, ulikuwa ukipokea mshahara wa kiasi gani, na haya majanga yalivyotokea, unahisi sasa maisha yako kwa siku hivi yatakuwaje?
Okay, mimi bosi wangu alikuwa analipa mshahara mzuri sana. Mimi kwa siku nilikuwa nachukua shilingi 20,000. Yaani ukiangalia kwa mwezi ni sawa sawa na 600,000. Lakini sitaijua lini nitaipata 600,000 kwa mwezi, au 20,000 kwa siku ambayo nitegemee maisha yangu mimi niishi. Siwezi kujua. Inaniuma.
Pole sana.
Asante bosi wangu.